Sema kama Mungu angekuja aseme na nataka nikarabati, niliwaumba sawa, lakini kuna vitu mnaviona havijakaa, mmevitumia havijakaa sawa, mnataka nifanye marekebisho, nifanye marekebisho. Mimi nikamwambia, ningemwambia Bwana, mi kuna mahali napendekeza ujinga wangu sasa. Nikasema nitamwambia Mungu, naomba viungo vyote, mikono, mini, macho, pua, viwe vya kuchomeka. Yaani nikitaka kwenda mahali, kama nataka vyote, nichomeke vyote. Kama sina uhitaji wa kwenda navyo vingine, niwe nachomoa na viacha nyumbani, naenda na hivyo vingine. Kama sasa unaona shida ya Wakenya. Umeona shida ya Wakenya? Umewaona Wakenya walivyo na matatizo. Sasa wameshaenda mbali ambako mimi sijafika. Unajua, nilishasema Pastor Tumaini rafiki yangu, mdogo wangu, nilishasema hawa jamaa ukizaliwa tu Kenya form 6. Kuzaliwa tu Kenya form 6. Sasa mnakoenda, mimi ndo niko naenda huko. Mbona mnataka kuhariri mafundisho yangu? Sasa labda niulize kaswali in polite way. Ni kiungo gani ambacho ungekuwa unamsaidia mwenzako akiache anapoenda? Kabla hajaondoka ungeomba kiungo gani kitunzwe kwa freezer? Mguu, mkono, masikio, pua, meno. Hawa watu wako apostle hawa wanaenda mbali. Mnongoneze mwenzako basi, kama uko na husband na nani, umwambie mimi ningeomba hiki kibaki. Ningeomba hiki nitunze kwa freezer, ili hata ukienda safari mwenzako ana amani. Ana amani. Yani hata ukichelewa kurudi sawa, ukiwahi haya, ukikaa wiki sawa, maana najua usalama upo. Kitendea kazi kimefungiwa wapi? Kwa freezer. Umeona ujinga nilivyokuwa na waza?